Malangoni, naye anabisha afunguliwe. Atakayesikia sauti yake na kufungua apate ingia ndani, atafanywa kiumbe kipya. Atakayesikia sauti yake na kufungua apate ingia ndani, atafanywa kiumbe kipya. Kwani yeye akiwa ndani yetu, ndani atasafisha mioyo yetu, ili tuwe safi watoto wa Yehova, wale watakaorithi ufalme wake. Tuishi kwa furaha milele zote, ili tuwe safi watoto wa Yehova, wale watakaorithi ufalme wake. Tuishi kwa furaha milele zote. Sasa fungua, fungua moyo wako ndugu, fungua, fungua moyo wako dada. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Sasa fungua, fungua moyo wako ndugu, fungua, fungua moyo wako dada. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Yesu asihi kwa upole mwingi sana tuweze mkaribisha leo, kwani ya kesho yamefichika kwetu, hatuna uwezo wa kuyajua yajua. Hivyo tumpe Yesu nafasi ndani, kwani ya kesho yamefichika kwetu, hatuna uwezo wa kuyajua yajua. Hivyo tumpe Yesu nafasi ndani. Tukizubaa wana wa Mungu wote tutapata muda umeisha. Pia lango la rehema limefungwa fungwa, neema ya Yesu imeisha kwetu kwetu. Wakati ni leo wa kukubali Yesu. Pia lango la rehema limefungwa fungwa, neema ya Yesu imeisha kwetu kwetu. Wakati ni leo wa kukubali Yesu. Sasa fungua, fungua moyo wako ndugu, fungua, fungua moyo wako dada. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Sasa fungua, fungua moyo wako ndugu, fungua, fungua moyo wako dada. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Sasa fungua, fungua moyo wako ndugu, fungua, fungua moyo wako dada. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Sasa fungua, fungua moyo wako ndugu, fungua, fungua moyo wako dada. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova. Yesu aingie akusafishe uwe safi, mtoto wa Yehova.